Alexander TV for professional update.
Naona, naangalia. Mpaka mwisho wa siku nilipoamwaga kumkubali na akaniletea gari.
Oh, kwa alikuletea gari.
Yeah,
Ni serious.
yeah,
Kwa umepaki gari hapo nje.
yeah.
Tunaweza tukaiona?
Kwa sasa hivi hamna shida.
Yeah. Au haujui kuendesha? Nenda katuoneshe.
Sijui kuendesha no, kuendesha mimi sijui.
Nenda katuoneshe gari. Okay.
Yaani lazima ungeamini huyu ni Recho. Yeah,
Sasa mimi nina test moja nataka tuamini kitu kimoja.
yeah,
Yule ni wewe au sio wewe? Nimekuwa mahakama jamani.
yeah, yule sio mimi.
Okay. Sawa. Sasa nadhani utaiona screen yangu. Naweka picha ya Follow. Tumeisave wapi? Tumeisave hapa. Picha ya Follow hii hapa.
Yeah,
Tukimuona Follow, ina maana tunamaanisha kwamba hiki ambacho tutakitafuta hapa tutamuona Follow kwa sababu ni Follow tunayemjua.
yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo tunatafuta hivi. Inatafuta. Subiri tuone hapa.
Yeah,
Kwa sababu nataka tuelewe vizuri, kuna kitu nafikiria kukifanya.
yeah.
Tumuone Follow, tuaminie kwanza kama application iko vizuri.
Yeah, yeah.
Tumemuona Follow huyo hapo. Picha za Follow hizo. Japo duniani wawili wawili kunaweza kaonekana huyu mwingine, lakini tunamuona Follow hapa.
Ndio. Follow kwanza ndo wa kwanza.
Tunamuona Follow hapa.
Yeah.
Ngoja kwanza nizime hapa, mama yangu anipigie. Mama ya jamani. Okay, Follow huyo hapo tunamuona. Sasa kilichopo, tunachukua sura ya ile picha, ile clip tunaitafuta hapa.
Yeah, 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 yeah.
Tukikuona wewe ina maana ni wewe.
Yeah, serious kabisa. Yeah.
Tukikuona wewe ina maana ni wewe.
Yeah, yeah, yeah,
Okay. Tunatafuta upya.
yeah.
Ile screenshot mimi nimeshaisave hapa. Ndio hii hapa.
Ndio. Yeah.
Na search. Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story na Rechopia, trending girl kutoka pale nchini Marekani. Leo tutakwenda kuishi naye ndani ya Alexander TV Online kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakwenda kuzungumza naye kwa siku ya leo. Kama kawaida, kama kawa, kama dawa. Kama ni first time umetembelea Alexander TV Online, subscribe, like, comment, share na marafiki zako, exclusive za kibabe za namna hii. Inakuwaje Recho?
Salama.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Nimekutambulisha kama trending girl. Unaposikia kitu kama hicho kwako kinakuambia nini?
Ah, hamna kina chochote kile, ila ni vizuri tu.
Inakuambia nini?
Akiniambii chochote ila kwangu mimi ni vizuri tuseme kawaida.
Okay. Sasa hivi Rechopia anakuwa ni trending girl kwa muda mfupi, anazidi kuteka kona. Tukilinganisha ulivyokuwa na sasa ni tofauti sana. So kitu kama hicho kwako kinatokana nini?
Kitu kama na hicho kinatokana na matukio. Maana mimi waga ni mtu wa matukio matukio sana. Ya mara nifanye hichi, mara nifanye kile, japokuwa sijaanza kazi vizuri vizuri ya muziki wangu. Yaani ambacho waga napigania zaidi sana nisizime. Yaani ile jina yani kukosa kusemwa mtandaoni ni kitu ambacho waga nakipigania sana. Yaani jina libaki tu pale pale yani.
Okay. Ko Rechopia yuko tayari kufanya chochote ili mradi jina lake likae.
Yeah. Sio kufanya chochote, kuna vitu vya kufanya ili mradi jina likae na vingine sio vya kufanya.
Kwa mfano.
Yeah.
Kwa mfano unaweza ukafanya nini wewe kama mwanasanaa?
Mimi kama mwanasanaa tuseme kuna baadhi ya kiki, na baadhi ya kiki ambazo naweza nikazifanya na zikasababisha jina langu likabaki kwa pale. Mwenyewe si unaziona, lakini mara Rechopia akafanya hivi, mara Rechopia mara kaongwa gari, mara akafanya hivi ya kwa hiyo
Mara Rechopia, ehe, mara kaliliwa nini na nini. Huyo ndo Rechopia.
vitu kama na hivyo yani. Ya, unakuwa unatengeneza tengeneza zile nani ili watu usitoke kwenye ile trending, yani wewe unaongelewa ongelewa kila muda.
Na ndo hapo hapo jina la trending girl likawa limetokea.
Yeah.
Okay. Tumeona pia kuna mambo ambayo mpaka sasa hivi alikuwa anaendelea before. Kuna kijana ambaye alikuwa anakulilia kwenye mitandao ya kijamii. Kitu kama kile kwako ulikipokeaje?
Niseme mimi kwa upande wangu
Ulikuwa ushampenda, ha?
Nilikiona, no, nilikiona tu kama ulivyokiona wewe, maana hata mimi nilikuwa siamini kipindi naanza kutumia tumia hivyo maklipu klipu, nilikuwa siamini, nilikuwa itakuwa ni kiki tu, yani mtu ni kiki. Maana mtu unaanzaje kwenda kutangazia umma eti kwamba unanipenda na wakati sawa umeshawahi kunijia inbox tukaongea tu nikamkataa kama tunavyokataaga wanaume wengine.
Aliwahi kukujia inbox?
Yaani ya aliwahi kunijia nikamkataa kama ninavyokataaga wanaume wengine. Kwao mimi nikadhani ndo tuseme, mimi kwa upande wangu nikadhani ndo yameisha. Lakini kwa mwenzangu kumbe vile vitu tuseme alivishikilia serious na alikuwa yupo serious na mambo yake. Ya, ikabidi mpaka kufanya vile alivyovifanya, nilikuwa tu natuma maklipu klipu, naona naangalia. Mpaka mwisho wa siku nilipoamwaga kumkubali na akaniletea gari.
Oh, kwa alikuletea gari.
Yeah.
Ni serious.
Yeah.
Kwa umepaki gari hapo nje.
Yeah.
Tunaweza tukaiona?
Kwa sasa hivi hamna shida.
Yeah. Au haujui kuendesha? Nenda katuoneshe.
Sijui kuendesha no, kuendesha mimi sijui.
Nenda katuoneshe gari. Au subiri, tutafanya mwishoni hicho.
Yeah.
Tutafanya mwishoni hicho.
Yeah.
Okay.
Yeah. Yeah.
Tuendelee kwanza alafu tutafanya mwishoni hicho.
Yeah.
Sawa. Ebane, kama kawaida, kama kawa kama dawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Kama unavyosikia, Rechopia sasa hivi anaendesha ndinga. Ana gari yake binafsi ambayo amezawadiwa na beibe wake wa mpya. Ni beibe wa mpya nasema. Ni wa mpya.
Ah, bro, nimekubali gari lakini sijamkubalia.
Alikuwepo wa zamani labda.
Sijamkubalia kivile.
Usiniletee maswali mengine sasa.
Nimekubali gari.
Unakubali gari, hujamkubali binadamu.
Sijamkubali. Bado tuendelee kwanza kufikiria.
Lakini gari hii hapa ni ya kuchukua kwanza hiyo.
Ni ya kuchukua hata angekuwa wewe bro, hata angekuwa wewe angechukua. Ndio kweli hata angekuwa unge.
Kwa upendo weka kwanza pembeni, tuchukue kwanza gari.
Yeah, nichukua gari kwanza.
Amekupa na ufunguo,
Yeah.
amekupa na license, I mean nani au vitambulisho vyote
Na ile ya vitambulisho vyote kila kitu alinipa.
tutaona baadaye.
Yeah.
Sawa. Ebane, kama kawaida Rechopia kuna mambo kadha wa kadha ambayo of course sasa hivi yanaendelea kitaani. Kwanza kabla hatujazungumzia plani zako za mziki, nataka kwanza tuelekee katika hiki ambacho kinaendelea. Kuna video clips ambazo zimesambaa sasa hivi na zote zinazungumzia Rechopia. Watu wanaongelea Rechopia, nadhani ninachokiongelea kila mtu anakielewa kwamba kuna video ambazo sio nzuri, ni video ambazo zimekudhalilisha, ambazo zinasambaa sasa hivi kitaani.
Yeah.
So ningetaka kuelewa kwa upande wako Rechopia, haya mambo yalikuwaje mpaka itokee kwa vile?
Yeah, yani hata sijui mimi nikaanza kuhadisia vipi, maana kama unavyoshangaa sasa hivi, si unashangaa na hichi kinachotokea kilitokea.
Yes. Ni kitu ambacho sikuwa nawazia kama kinaweza kutokea kwako.
Ya kitu ambacho mpaka mimi sasa hivi yani nazidi kushangaa, ila mpaka hapa tulipofikia, tuseme tulipofikia mpaka hapa tulipofikia, nazidi tu kumshukuru Mungu, maana kila kitu mpaka sasa hivi tuseme kipo wazi. Kwa kweli mapokezi ya hicho kitu niliyapokea vibaya sana, maana kumbuka ilikuwa ni juzi, kama niseme juzi kutwa, ile ilikuwa ni juzi kutwa ya mida kama ya saa 6 saa 7 usiku.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa bado nipo macho, maana kuna wageni walikuwa wametoka state walikuwa wanakuja kunitembelea. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga piga nao tu mastori humu ndani, nikawasongea ugali wakala. Ya vijana wenzangu, wasanii wenzangu, siwezi nikawataja majina.
Okay.
Kwa tunapiga piga mastori mastori mastori, nikashangaa tuseme ex wangu, ya ex wangu akanipigia simu, akauliza huyu kuna nini? Ikabidi nipokee ile simu ya nikapokea simu.
Yeah.
Halo halo, vipi, mzima mzima, fresh fresh. Hivi leo kwa nini umenifanyizia hivi mama yangu? Maana unajua yeye waga ni mtu wa malalamiko sana, ni mtu ambaye hajapenda kitu, yaani tuseme hajapenda kitu nilichomfanyiaga au kitu tulichokifanya, kusema tu kwamba kuachana.
Ni mtu ambaye
Ina maana yeye bado ana upendo wa dhati kwako.
hajarizia kusema tu kwamba tuachane. Ni mtu ambaye unajua nilikuwa nimeshamzoea kwenye zile style zake, anakuja hivi leo mama yangu, kwa nini unanifanyizia hivi, kwa nini hivi na hivi? Kwa hiyo nilikuwa nimeshamzoea. Nilikuwa na tena wewe amepiga simu tena kuanza zile style zake hapo mpaka alipoanza kuniuliza kwa nini umenifanyizia hivi mama yangu, najua tu ni yale yale.
Kalialia.
Ikabidi nimuulize nimekufanyizia nini? Akasema da, hivi leo unaniweka wapi mimi, macho yangu nitayaweka wapi mimi? Nilipoanza kuona ameweza kuniambia macho yangu nitaweka wapi, kidogo nikastuka. Ya, ikanibidi niwaambie wale ambao nilikuwa nao hapo sebuleni, nikamwambia no sorry, kwanza kidogo niongee kwanza na huyu kwenye simu. Nikaja nikaingia chumbani kwangu, nikamuuliza kwani nini?
Katoka inbox kidogo.
Ya, nikamuuliza kwani kuna nini? Yaani sijakaa vizuri, nikaona amenitumia video.
Oops.
Nakuja kuangalia hivi video, yani unajua photocopy. Naangalia hivi kabisa, mbona mimi huyu sasa, kama ni mimi mbona sijawahi kufanya kitu kama na hichi katika maisha yangu yote hapa duniani. Yaani sijawahi kufanya kitu kama na hichi. Sasa huyu mimi tukisema kuedit, wala hata hawajaedit tu kama vile sijui wana edit shingo, wanaweka hicho sijui ndio nini.
Ya, wanabandika kichwa fulani.
Yaani yeye hajaeditiwa kabisa, yaani yeye hajaeditiwa kabisa. Sasa kama ni mimi, kwa nini sasa ametupa ya sekunde 2? Maana iliyokuwa na sambaa kipindi hicho, tuanze tuseme hiyo juzi kutwa ambayo ilitoka ilikuwa ni ya sekunde 2. Mimi mwenyewe nilitetemeka nikasema nini hichi? Mungu wangu, Mungu wangu.
Jaribu.
Hii nikasema Mungu wangu, jaribu gani hizi? Nikamuuliza kwani umetoa wapi? Akasema Rachel, sasa hivi ndo habari ya mjini, mamangu umenifanyizia nini? Umenivua nguo nini? Bwana sema hata kwa hadithi ya kweli, yani niliumia sana, niliumia sana.
Oh yeah.
Sema nilishika kwanza tu ule ujasiri. Yani nikamwambia kwanza ni unaweza ukajitahidi kukata simu kidogo ili nimalizane kwanza na wageni ambao niko nao. Ya, basi fresh nitakupigia baadaye. Kata simu nikaenda kuzugazuga pale na wageni wangu, lakini nilikuwa nimeshatoka kwenye mood kabisa, nisipo mood tena.
Ulikuwa ushadishi mnyumba.
Nikakaa na wageni wangu pale mpaka walivyoondoka, hawakujuaga, lakini hawakujuaga chochote kile kinachoendelea, na nikajuaga tu nipo fresh, nacheka na furahi kama na hivi kwa mpaka wageni walivyoendaga. Ikabidi sasa walivyoenda nikampigia tena simu sasa vizuri. Nikamuuliza hichi kitu vipi? Kaniambia bwana, mimi nipo kwenye group moja sijui la Jambes nini na nini 1 2 3 kwa nashangaa.
Ah, yupo kwenye group.
Waga yupo kwenye group. Nashangaa tu nakuja yaani ile naingia tu nakuta video yako ndo ya kwanza pale. Sijakaa vizuri, watu wakaanza kunisendia, si watu waga nadhani tu kwamba labda sasa hivi waga nipo naye japokuwa sio kivile. Watu wakaanza kunipigia, angalia Rachel wako, angalia Rachel wako, angalia Rachel wako. Nikasema Mungu wangu. Yaani naongeongea naye hivyo kwenye simu tena nikaanza kusendiwa sana watu na mimi sasa. Huyu akanisendia, huyu mwingine anisendia, simu zikawa nyingi. Nakwambia usiku huo unajua kuweweseka.
Ukavurugika.
Yaani nakwambia kuanzia hiyo juzi kutwa, tusidanganyane. Kuanzia juzi kutwa ambayo hivi vitu vinaanza kutrend mpaka leo asubuhi ndo nakuja kula ugali, nimeshaanza kutetemeka. Hii miguu yangu ishaanza kutetemeka, yaani nasimama najisikia miguu ya nilikuwa sili kabisa.
Oh yeah.
Nilikuwa najifanya kidogo nipo vizuri mtandaoni, watu wanaona nipo fresh, lakini kilichokuwa ndani ya moyo wangu watu walikuwa wakijui. Nilikuwa nalia asubuhi, mchana, jioni, nashindwa kuelewa hichi kitu ni kipi. Alafu ukiwauliza watu wanasema tu kwamba yeye hii haikafanyika hapa Marekani kabisa. Hii haifanyiki hapa Marekani kabisa.
Yeah.
Alafu nashangaa vitu kama na hivyo ni vitu ambavyo sijawahi kufanya katika maisha yangu.
Oh yeah.
Kwa iliniathiri kwa kiasi kikubwa mpaka ilipofika hiyo siku ya jana.
Yeah.
Nipo zangu tu nimetulia, nilikuwa nimeshakubali matokeo kama ulivyoona, nimeshakubali matokeo.
Yeah.
Nikaamua na mimi kujivika ule, unajua mimi waga ni mtu japokuwa napitia kwenye kipindi kigumu, waga sipendi kuonyesha watu kuwa napitia kwenye kipindi kigumu. Labda wale watu wa karibu yangu ya wanajivika ujasiri, wale watu wa karibu yangu sana kabisa ndio watajua tu kwamba huyu mwanadada anapitia kipindi kigumu, au huyu Rachel kuna kipindi atukipitia, lakini japokuwa anavunga anafanya hivi, lakini tunajua anapitia kipindi kigumu.
Unajivika ujasiri.
Lakini kwa nyie kama vile tuseme mtandaoni nini, huwezi ukajua kama anapitia kipindi kigumu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unajua na katika zile simu unapigiwa simu, pole, na wanakushauri, wanakupa moyo, Rachel pambana, wewe sio wa kwanza kufanya vitu kama na hivyo. Yaani watu wote wanaamini ni mimi kabisa. Yeah. Unakuja kujua wanakuja wale wakuja kutukana, Rachel mimi tufanyizia nini? Rachel 1 2 3, Rachel hivi na hivi. Ya kweli nisikufiche, hizo lawama zilikuwa ni nyingi, na mimi waga ni mtu ambaye na moyo mfupi sana. Katika maisha yangu na moyo mfupi sana ya.
Oh yeah.
Kwa hiyo kitu nilichofanyaga sana, nililia kwa kweli, serious, nililia.
Waga unalia sana wewe. Mimi nakujua.
Na kitu nilichofanyaga tu hiyo ya pili yake sasa nikaamua tu kukubali yani.
Nikasema basi fresh, huyo ni mimi. Basi fanyeni chochote kile mnachokitaka nyinyi. Huyo ambaye mnamuona kwenye hiyo video ni Recho. Ya, nikajikuta tu moyo umeingiwa.
Kwa sababu pia nilitaka kuzungumzia hilo swala kwa sababu wewe mwenyewe pia uliweza kuposti kwenye Instagram ukaandika kwamba huyo mnayemuona huko ndo mimi.
Ya, ni mimi, ya. Niliandika hivyo kabisa, ni kuona shutuma zimekuwa nyingi, yani mtu pahali hakuja kukupa. Mimi sikuanza kwanza na zile pole. Mimi nilianza kwanza kutukanwa na watu. Hivi tumefanyizia nini? Tulikuwa tunakuamini sana, Recho umefanya. Hapo najikuta yale mambo yakawa ni mengi sana. Yani mambo yakawa yakawa hapo, yani ndio mnasemaga ndio too much.
Yakawa too much. Okay.
Ya mambo yakawa hapo too much sana. Nikaona basi fresh, hakuna ambacho hakijawahi kutokea kwenye ulimwengu. Alafu ukija kuangalia mimi ni msanii. Mimi ni msanii ambao nafuatiliwa sana siku hizi na watu wengi kama ambavyo lilivyo jina langu la trending game.
Trending girl. Oh yeah.
So, ya, na nilichofanyaga tu nikajivisha kwanza, yani nikajivisha kwanza tu mimi mwenyewe nikajivisha kwanza, nikajivisha ujasiri yani.
Ujasiri. Okay.
Ya, ile kujivisha ujasiri, nikasimama nikaona no, wacha niwaandikie watu kuambia kuwa ni mimi na wafanye chochote kile watakachojisikia wenyewe.
Oh yeah.
Na kama na nyingine yangu ya kuzidi hiyo ambayo wameitengeneza wao, waipost.
Waiposti.
Ya, kitu kama na hicho. Kwao nikajivisha huo ujasiri kidogo. Ya, nikafanya kitu kama na hicho, nikawatambulisha watu kuambia ile video ni yangu. Na hata wao kipindi kile kabisa ungekuja Alexander, ungekuja kipindi kile. Eti ndo unakuja kuniuliza tu kwamba hey, vipi mbona tumeona hivi, na ningekwambia kabisa hiyo ni mimi kabisa.
Wewe waga umevurugika wewe.
Maana ya ningekwambia bro huyo ni mimi. Maana hata kujua kwanza ulikuwa unaona tu, yani haikukuwa hata haja kusema tu kwamba una uwezo ukajikana Alexander. Yaani sura ni hii moja.
Moja.
Yaani hata ujikana watu watakuona kama ni chizi, kama akili zako hazipo vizuri sana.
Oh yeah. Sasa kuna swali moja ambayo labda watu wanaweza kawa wanajiuliza.
Yeah.
Hivi kwa upande wako kama Recho, ushawahi kuposti, ushawahi kumtumia labda hata mtu wako video za namna hiyo?
Yeah. Hapana, sijawahi.
Hujawahi kurekodi video yoyote ya namna hiyo?
Ya, sijawahi tuseme, ya, sijawahi tuseme watu kama na tuseme wanaume kama nao wanakutana nao wengi sana. Unakuta mwanaume nipo naye kwenye mahusiano.
Anakuambia tuma kwanza huku bwana.
Ya, mwanaume nipo naye kwenye mahusiano kabisa, tuseme ni mtu wangu na mimi ni mtu wake, tunapangilia hata tunaweza tukaoana fresh. Unakuta ile kuzoeana sana, anakuwa ananiambia unajua nimesafiri nipo state nyingine au tu ni wa state nyingine. Ah, Recho nimekumisi nifanyizie hichi. Babangu ambacho waga najibu na waga namwambia kitu kimoja. Yaani hizo nguvu za kusema tu kwamba kutoka huko kuja hapa kama zitakushinda, tuachane tu wazima. Ya, tuachane wazima ya.
Aje ajionee mwenyewe.
Ya, tuachane wazima, tuachane wazima ndo ambacho tuseme ndo uluka yangu mimi ile tunakaa wanaume wote ambao nishawahi kupita nao watadisia hichi ninachokiongea hapa. Ndio uluka yangu.
Sasa yule ambaye alikuambia kwa mara ya kwanza, labda hii swali itakuwa ya kizushi kidogo, atakuwa alikuwa ni baba watoto wako?
Yeah. No, baba watoto wangu hajawahi kuniambia kitu kama na hicho. Yeah.
Namaanisha labda yule aliyokuambia taarifa alikuwa ni beibe tu, haujawahi, labda ni mzazi mwenzako au
Kuniambia hii taarifa ya kuhusu hichi habari.
kwa mara ya kwanza kuna mtu alikupigia simu akakwambia kwamba Recho umefanya nini?
No, ni ex tu wa tuseme wa siku hizi ambazo zimepita hapo nyuma, hichi kipindi bado nimefika fika Marekani. Ya, kwa baba watoto kidogo hatupo sawa. Kwa hiyo tuseme na we nilikuwa na mwingine wangu, huyo mwingine wangu tena tumekosana kwa.
Okay.
Ya, kwa sasa bado nipo
Ushakuwa na mwingine wako wa gari.
Huyo wa gari bado nimechukua gari lakini bado sijamwekelea akilini sana, tusidanganyane.
Sawa.
Ya, tuseme kwa sasa hivi bado nipo tu, yani nipo, siwezi nikasema tu kwamba nimtambulishe mchumba wangu rasmi eti mchumba wa Recho ndo au mpenzi wa Recho ndo atakuwa nadanganya. Nadanganya.
Kwa upande wako unafikiri ni nani ambaye anaweza akawa anahusika katika hili swala la kutaka labda kukuchafulia jina kwa namna moja au nyingine?
Kwa ya, unajua mimi siwezi nikajua na niseme tena naweza nikajua, maana ni suni tu siwezi nikavielezea sasa hivi, maana nikisema tu kwamba nimseme hapa nitakuwa kidogo nimeharibu hii issue ambayo iliyopo, maana mpaka sasa hivi ni swala ambalo lipo mikononi mwa polisi na akaunti iliyokuwa ya kwanza kabisa kupost hiyo video sasa hivi imeshadhibitiwa hapo mikononi mwa polisi.
Okay.
Ya, vikikamilika akashikwa, akatozwa hela, akaulizwa kwa nini amefanya vile na vitu vingine vikiendelea tena, habari zote nitakuja kukupa. Maana tulimbaini na tukamshika kabisa yule wa kwanza kabisa kwanza kusambaza hiyo video. Yeye ndo atasema alitoa wapi au alitengeneza mwenyewe, lakini
Ni mtu wa karibu au ni mtu ambaye ni wa mbali?
simfahamu kabisa. Tuseme ni Instagram, ni nani moja ambayo ipo Instagram kule. Yeah.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Labda tutaamini vipi kwamba sio Recho?
Yeah. Hapo hapo sema ulinikatikizia, nilikuwa nataka niendelee na story mpaka mwisho.
Okay, yeah. Ndio maana sisi tunataka kujua.
Yeah, sasa Kama nilivyokuambia jana nilishia na ndio ambapo nilikuwa nimeishia na story yangu hapo. Jana kipindi nipo zangu hapa nyumbani sina hilo la lile, ya, nimeshakubaliana na matokeo. Nikashangaa tu ghafla naanza kutumia tu yani vimaclip vya ile video. Sasa video yake nzima sasa, yani video ambayo ameanza sasa ameanza kuleta huku ya full movie, yani wanasema full ya anaanza kuonyesha huku mpaka yani mpaka kwa chini yani.
Full video. Oh yeah.
Nikawa sasa nimetumiwa nzima, afu nashangaa wanaambatanisha na picha ya mwanadada pale. Sasa mimi nikawa sielewi. Yaani kumbe nimetulia zangu sina hilo la lile, nashangaa tu naona wameniharibia sifa, kumbe kuna wengine bado wananipambania, yani mpaka wengine wanakwenda kuchukua yaani wanavaa husika ya na na walikuwa hata waniambie tu wananipambania, ni kitu walini surprise sana.
Kuna wale watu wa karibu ya hawataki kuona kuanguka kwako pia.
Ya sijui ni wali ya. Kwa nipo tu nimekaa, nimeshakubali matokeo, ndo imepita hivyo, ndo nimezaraulika hivyo. Shangaa nikaletewa full movie pale, akaambatanisha na picha ya yule mdada. Recho, hivi unadhani kama habari zinaendelea?
Kwa subiri kwanza, wewe umeshaiona full movie?
Ya, nimeshaiona.
Imekufanana kiujumla?
Ya full movie haifanani, na kama kuna vidhibitisho ambavyo vinaweza vikatakiwa kutolewa, basi naweza nikavitoa hata kwako ili watu waamini kabisa kuhusu hicho kitu, maana
Kwa sababu watu wenyewe labda wanaweza wakawa wanaona kama ushaona full movie, wewe mwenyewe unavyoiona imeendana na wewe, imeendana na wewe au vipi?
ya kisura, tusidanganyane, kisura imeendana na mimi, lakini Alexander anasema full hapana, maana tukisema tushuke kwa tumbo, maana si ni full movie.
Lakini full hapana. Ah, yeah.
Tukisema tushuke kwa tumbo, huyo mdada hana alama yoyote ile tumboni, lakini mwenyewe Alexander ananifahamu mimi sasa hivi na tuseme nina visu vitatu tumboni, ile operation ya visu vitatu, watoto wangu wote watatu wote nimewapita operation. Na unajua operation za kule nyumbani, tumbo imebaki imeharibika hapa, sikwambie mtu.
Yeah.
Kwa ndio kigezo cha kwanza kabisa watu kuangalia, waangalie tumbo la yule mwanadada, alafu waje kaangalia na tumbo langu, na kama itawezekana hata kushika tumbo langu picha nikashika ya vitu kama na hivyo, ni uthibitisho tosha, na ndio ambapo watu tuseme walianzaga kujua.
No, sio muhimu, sio muhimu. Sio muhimu.
Maana kitu kwa kinashangaza watu huko huko tu walipoanza kwenda na visaka wana ndio kuvichakachua huko. Eti Recho, mpaka tumekuletea hivi, sisi tunashangaa. Wewe mtu ambaye tunajua kabisa ulishapita operation mara tatu. Sasa hii full movie mbona ionyeshi huyu mdada kama ya full
Hiyo full movie. Rechofia.
ya hii full movie mbona ionyeshi kama huyu mdada ana nani, ana operation? Ameshapita operation mara tatu. Sasa full movie kama tuielewi sisi. Ya ndio sana wakawa nayo, nikasema ambacho mimi niliwajibugi, niwaambia kwa mnajua mimi sikuwa na chochote kile cha kujitetea kipindi hiyo ya hiyo video inatoka, maana ilikuwa ni video kama sekunde ngapi tu, afu walificha sana kuonesha huku chini, maana walijua wakionesha chini itabainika sio Recho.
Oh yeah. Itabainika sio wewe.
Kuna watu wengi wanajua mimi napita operation afu tumbo yangu iko vipi na ya yule mdada itakuwa iko vipi. Kwa hiyo ikabidi tu achukue kakilipu kadogo, nikawaelewesha tu, lakini nikamwambia ilikuwa ni ngumu sana mimi kuaminisha kuwa huyo mtu sio mimi. Maana kwa kile kipindi hata nimwambia, hata ningekwambia wale, hata sidhani kama ungeamini kusema tu kwamba yule sio Recho.
Aha.
Sidhani kama ungeamini kusema tu kwamba yule ambaye alifanya vile yule sio Recho. Yaani lazima ungeamini huyu ni Recho.
Okay.
Ya, kwa
Sasa mimi nina test moja nataka tuamini kitu kimoja.
ya.
Yule ni wewe au sio wewe? Nimekuwa mahakama jamani.
Ya yule sio mimi.
Okay. Sawa. Sasa nadhani utaiona screen yangu.
Ya.
Subiri nifanye kitu hapa. Tunatakiwa tuamini kwa upande mmoja kwa sababu
Ya.
nifanye nini? Twende hapa. Twende hapa. Unaiona screen yangu?
Bado najisearch ya.
Unaiona? Okay. Sasa tutafanya kitu kimoja. Twende hapa. Kuna application moja nataka nihakikishe, nataka tu compare sura mbili.
Profesa, njoo mchukue mtoto. Njoo mchukue mbio. Jasho ni hatari.
Yeah, ni kawaida, yani kipindi hiki ni hatari. Okay. Kuna kitu kimoja nataka tuhakikishe hapa.
Yeah.
Kuna sura yako.
Mpeleke, mpeleke, mpeleke.
Tutatafuta kwanza kwa kuaminisha kwamba hiki ninachokifanya kipo serious.
Yeah.
Yeah.
Tunachukua kwa mfano,
Funga mlango wangu, funga mlango. Yeah.
nini hapa? Tuchukue kwa mfano Facebook. Nitafute Facebook yangu hii hapo unaiona.
Yeah.
Mimi nataka nitafute jina la mtu ambaye anafahamika nani, tuchukue nani? Tuchukue Follow kwa mfano. Follow Bugatti huyu hapa. Nachukua picha ya Follow yoyote ile
Yeah.
ambayo inaonekana vizuri, alafu nitajaribu kuitafuta.
Mwache.
Alafu nitajaribu kuitafuta kupitia ile application.
Yeah.
Tukimuona Follow kati ya zile picha ambazo zitajionyesha pale,
Yeah.
ina maana ni Follow wa uhakika.
Yeah.
Kwa sababu ndio watu duniani wawili wawili.
Yeah.
Lakini tukimuona Follow ina maana ni Follow wa uhakika.
Yeah.
Tujaribu kutafuta hapa kwa picha gani ambayo inaonekana, tuone hii ni ipi. Nataka nione sura kabisa ambayo inaonekana vizuri. Wapi hapa? Oops. Follow Bugatti. Promo ya bure. Mempa promo ya bure. Follow Bugatti.
Yeah.
Mimi sioni jamani, mbona ni mchanganyiko hapa, mimi sielewi. Picture. Okay, ni hapa. Please par follow. Okay. Tuchukue kwa mfano hapa. Tuchukue kwa mfano wapi? Tuone picha haya. Picha wapi? Nataka niangalie ile ambayo inaonyesha sura vizuri. Tuseme hii. Maana hapa na rasta tuone hii hapa inaonekana vizuri.
Yeah. Yeah.
Mimi na save hii picha hapa. Alafu naenda kwenye ile application.
Yeah.
Naenda kwenye application.
Yeah.
Ni hapa. Naweka picha ya Follow. Tumeisave wapi? Tumeisave hapa. Picha ya Follow hii hapa.
Yeah.
Tukimuona Follow, ina maana tunamaanisha kwamba hiki ambacho tutakitafuta hapa tutamuona Follow kwa sababu ni Follow tunayemjua.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tunatafuta hivi. Inatafuta. Subiri tuone hapa.
Yeah.
Kwa sababu nataka tuelewe vizuri, kuna kitu nafikiria kukifanya.
Yeah.
Tumuone Follow, tuaminie kwanza kama application iko vizuri.
Yeah.
Tumemuona Follow huyo hapo.
Yeah.
Picha za Follow hizo. Japo duniani wawili wawili kunaweza kaonekana huyu mwingine, lakini tunamuona Follow hapa.
Ndio. Follow kwanza ndo wa kwanza hapo.
Tunamuona Follow hapa.
Yeah.
Ngoja kwanza nizime hapa, mama yangu anipigie. Mama ya jamani. Okay, Follow huyo hapo tunamuona. Sasa kilichopo, tunachukua sura ya ile picha, ile clip.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaitafuta hapa.
Yeah.
Tukikuona wewe ina maana ni wewe.
Yeah. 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 Yeah, serious kabisa. Yeah.
Tukikuona wewe ina maana ni wewe.
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Tunatafuta upya.
Yeah.
Ile screenshot mimi nimeshaisave hapa. Ndio hii hapa.
Ndio. Yeah.
Na search.
Yeah.
Nadhani unaiona kama ni ile screenshot hii.
Yeah, naiona.
Tunaisearch. Okay. Mara puvu, Rechopia jamani. Hapa tunataka tuaminie kitu hapa.
Ah, yeah.
Yeah.
Au screenshot ya kuishika vizuri. Yeah, inaanza.
No, imenani. Ina maana ikifika hapo waga kama imejinani hivi, lakini iko vizuri.
Yeah. Yeah.
Twende. Natumia simu nzuri, nashika vizuri.
Yeah.
Okay.
Da, asante.
Tunaanza kuangalia. Mbona nasema asante mapema.
Na, twende. Ya, tuendelee tu. Yeah.
Tunaangalia hapa.
Yeah, tuendelee.
Hatuoni sura yoyote ya Recho.
Yeah.
Tutafute sasa picha yako wewe ambayo tunaijua.
Ya kwangu ya.
Okay. Tutafute picha ya Recho.
Yangu ya.
Nilikuwa nimehifadhi picha moja hapa ya Recho, tunaijua wote.
Ya.
Picha yako hii.
Ya.
Si sura yako hii?
Ya.
Okay.
Uhakika.
Ina maana tunatakiwa tuangalie kati ya hizo picha zinatokea hapo, at least tuone picha yako moja.
Ya. Ya.
Uione hapa kama application iko vizuri.
Ya.
Maana lazima tukuone wewe hapo at least hata picha ziwe za wapi ni tuzione hapo.
Ya, ni kweli. Ndio.
Huyu ni wewe?
Ya, mimi huyo hapo.
Huyu ni wewe?
Ya, mimi huyo kwenye ile movie ya Facebook ya Jackson wa kizazi kipya.
Kwa haina haja ya sisi kuendelea.
Ya.
Tumepata uhakika kwamba yule sio Recho.
Ya.
Nadhani kila kitu kipo clear. Mimi nilitaka tuweke mambo sawa kwa sababu unajua ulimwengu wa sasa ni ulimwengu ambao watu wanatakiwa kuwa waerevu.
Oh. Ya.
Hatutakiwi kuchanganywa changanywa kama watoto.
Ya.
Kwa pale unapofanya upuuzi wako, sisi tunajua namna gani ya kuclear mambo. Kwa hiyo tumeona wote wazi kwamba yule sio Recho.
Ndio.
Labda una kauli yoyote ya kuzungumza kwa kumalizia?
Ya, kauli ambayo naweza nikazungumza sasa hivi, najua umefanya hicho kitu ili kuwaaminisha watu kuwa sio mimi, na hujafanya hicho kitu kwa
Yes. Na kila mtu na mwingine anaweza akafanya hata kwenye simu yake. Mimi nimeweka hadharani, kila mtu, hatuna haja ya kuficha.
kwenye simu yake. Ya, cha msingi kama kutakuja watu inbox wa kuomba hiyo application, unaweza ukawapa nayo ya wakafanya hicho kitu.
Wameona nilivyotafuta, wanaweza wakatafuta hata wenyewe kwenye simu zao wakajiaminisha tu, hata wakatafuta sura zao wenyewe.
Ya, cha kusema tu niseme, ya, niseme tu mpaka hapa tulipofikia, niseme asante, maana mpaka hata mwenyewe japokuwa ulikuwa na zile wasiwasi, atakuwa ni Recho. Kwa mpaka hapa tulipofikia najua mwenyewe umepata sasa uhakika, na kusema tu kwamba sio mimi.
Yes.
Na kwa hao ambao wanatuangalia, kwa watazamaji ambao wanatuangalia, kitu ulichokifanya hapo najua wenyewe kabisa wamekiona, na kama watahitaji hiyo application
Lakini haina haja ya mpaka wao waamini. Wakijisikia kwamba watu waamini, haina shida.
wakijisikia kutokuamini wajisikie tu amani kabisa, na wale watakaojisikia kuamini hichi kinachoendelea hapa sio Recho, sio Recho, basi nipo sambamba nao.
Yes. Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online na mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tulikuwa tunapiga story na Rechopia, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulikuwa tunayaweka sawa. Trending girl alikuwa ametrend kwa vitu baadhi, na sasa hivi tulitaka kuaminia kama kile ambacho kina trend ni Rechopia au la. Ulimwengu wa utandawazi.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa kupelekwa katika njia sahihi na sio kupindishwa pindishwa kama watoto. Watu wazima wanatakiwa kutumia akili.
Ndio.
Sina la ziada, Recho.
Asante sana.
Alexander TV for professional update.